Mke wako hayupo. Na kaelekea dukani nimuone.
Sofia, unafanya nini nyumbani kwangu? Unafuata nini nyumbani kwangu? Nishakwambia kabisa kaa mbali na maisha yangu. Nakuuliza unafuata nini nyumbani kwangu? Sawa, na sitaki kabisa mke wangu ajue chochote kuhusu mimi na wewe.
Kwa taarifa yako anajua. Mambo yote anayajua.
Nani? Na anajua nini?
Ivon anajua kila kitu kuhusu mimi na wewe, na pia anafahamu chanzo cha kifo cha Sifa na mlipomzika.
Acha mchezo wako wewe. Acha mchezo wako wewe. Sofia, sikiliza nikwambie. Usinichukue mimi kichaa. Siwezi kukusikiliza. Sawa, nampenda sana mke wangu na siwezi kuachana naye kwa lolote ili kwa sababu ya uchafu wako. What?
Nakuomba unielewe mpenzi wangu. Naomba uniamini. Sasa haja gani ya kumzingishia? Ivon sio mtu mzuri kwako. Nakuomba unielewe.
Sofia. Sofia, I'm tired. I'm tired. Okay? Unaweza ukaondoka. Maana huu mchezo wako kabisa ndio umefeli. Sawa?
Nakuomba Nakuomba unielewe mpenzi wangu.
Just go. Just go. I said go.
Sababu ya maisha namchanganya.
Jamani, hivi mnajua kuna kitu hakipo sawa?
Kuna nini tena dada? Kila mmoja wetu anafahamu kwamba hichi kifo sio cha kawaida. Unataka kitu gani?
Hivi jiulizeni. Papa amekutuonyesha amekufa. Lakini mwili wake haujaonyesha dalili yoyote ile kama amepigwa, amefinywa au amenyongwa au kisu. Hivi nyinyi mnafikiriaje hicho kitu?
Hapo hapo. Hapo hapo kabisa. Hata mimi nilikuwa na maswali kama haya. Yaani kama kuna kitu hivi. Na kingine, yule maiti kwa nini hapatikani kwenye kaburi la Sifa na sio chumbani ama sebleni? Hivi nyinyi hamuoni kabisa hapa kama kuna kitu hapa?
Aha, mimi nimewaambia huyu bibi harusi ndo mshukiwa wa kwanza.
Haime. Sanga pange zintu ngati izoro. Kumbuka hivyo ni bado tunajuana tu hivi sasa hivi. Hawezi kumuua mtu bila sababu.
Mnafahamu kwamba kuna kitu ambacho mimi nashindwa kukielewa. Au kaka Imani ndo ametoa kafara ya mali kwa baba.
Unasemaje?
Kaka hawezi kufanya hivyo. Sisi wote hapa tunajua kama kaka alikuwa karibu sana na baba. Sanga pange zintu ngati hizo.
Sisi yupo sahihi. Wote tunajua kabisa kaka Imani alimpenda sana baba. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Alafu nyie kuna kitu ambacho hamkijui. Nahisi kabisa kuna kitu ambacho hamkijui. Hivi aliyewaambia kwamba kafara hutolewa kwa mtu usiyempenda nani? Kafara hutolewa kwa mtu ambaye unayempenda sana.
Mume wangu. Jamani, hebu tuachane na hayo maneno. Tunatakiwa kuendelea na haya mazungumzo ili tujue tunaanzia wapi.
Aya, tuachane na hayo.
Sawa. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Huu mchezo wako umefeli. Naomba uondoke.
Nakuomba mpenzi wangu.
Naomba uondoke.
Mume wangu, nini kinaendelea hapa? Na wewe ni nani?
Mimi ni nani? Si tumekutana asubuhi kisimani. Sasa hizo unaniambia mimi ni nani? Unijue?
Oh, nakumbuka. Nimekutana naye kisimani. Na alikuwa akinitania kuwa wewe mpenzi wake.
Mpenzi wake? Oh, kumbe mnajuana? Au ni jirani tu. So muda mwingine huwa tunatania.
Nilikuwa najua tu kama alikuwa anatania, au sio dada?
Utani? Sio uliniambia kwamba unajua kila kitu kuhusu mahusiano yangu mimi na Amani?
Na kuwa unajua sababu iliyotokea kuhusu kifo cha Sifa na alipomzika.
Sofia, unaongea nini? Sofia, funga mdomo wako.
Unipiga. Yaani pia kwa sababu ya karusi wako. Kwa sababu ya upumbavu wako. Unanipiga mimi leo.
Shut up!
Mungu wangu.
Mume wangu.
Ivan, sorry.
Mume wangu.
Oh, Mungu wangu.
Kwani huyo Sifa ni nani? Na hii ni mara ya tatu kusikia mmezungumzia hili neno kwenye familia yako.
Amani mimi kweli.
Funga mdomo wako.
Huyo Sifa ni nani?
Amani.
Baby. Unaweza kaingia ndani, sawa? Nitamalizana naye, okay? Nakuja, sawa?
Wow. Naona mchezo umeanza kunoga.
Kwa hiyo umetoka hapa umemwambia Ivan kila kitu kuhusu mahusiano yetu, si ndio?
Babe, sijamwambia chochote kile. Ivan anajua kila kitu kuhusu mimi na wewe. Sijamwambia kitu, naomba uniamini.
Acha uongo wako.
Mungu wangu.
Acha uongo wako Sofia. Ha? Inawezekanaje Ivan akajua kila kitu and then Ivan bado ni mgeni hapa. Right? Bado Ivan ni mgeni and then anajuaje?
Babe, nakuomba unielewe. Ivan sio mtu mzuri kwako. Ivan sio mtu mzuri kwenye familia yenu. Nakuomba unielewe please. Nakutakia mema baby.
Nisikilize. Nakupa onyo ya mwisho. Kaa mbali na mimi.
Naomba unisikilize basi mpenzi wangu. Amani.
Sofia, naomba uishie hapo hapo. Tupo kwenye kikao cha familia, utarudi baadaye.
Okay. Sina mambo mengi sana ya kuambia. Lakini nina jambo muhimu sana la kuambia. Nafahamu mtu aliohusika na kifo cha baba yenu.
Nini?
Anazungumza nini huyu?
Wewe.
Unasemaje?
Nini?
Ndio.
Unasemaje?
Namfahamu mtu aliohusika na kifo cha baba yenu.
Unaongea nini?
Labda niwaambie kitu ambacho labda mnaweza kuwa hamkijui. Aliohusika na kifo cha baba yenu ni Ivan, mke wa kaka yenu.
Unasema?
Nilisema au sikusema?
Nilisema au sikusema? Mimi nilikuwa nawaambia lakini hamkutaka kunielewa.
Ndio.
Hapa tulikuwa tunaishi kwa amani tu. Lakini alivyoolewa huyo Ivan, baba amefariki.
Kweli?
Tena kifo cha kutatanisha.
Kweli? Lisemwalo lipo na kama alipo hapo sasa.
Nakuja.
Kumeanza kuchangamka hapo.
Wewe una uhakika gani?
Ivan anafahamu kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na Amani, na pia anafahamu kila kitu kilichomtokea Sifa.
Nini? Unasemaje?
Wewe tutakuaminije wewe? Usimsikie huyu. Huyu atakuwa anadanganya tu.
Ndio.
Anachokitaka, anataka kaka amwache mke wake amchukue yeye.
Ndio.
Ishia hapo hapo. Kama ningekuwa kumchukua Amani ningekuwa namchukua kitambo sana.
Jamani, tunatakiwa kumsikiliza. Huenda kuna kitu anakifichua.
Tumsikilize nini?
Tunamsikia nini?
Anaongea kitu gani?
Tunamsikia nini?
Kitu gani? Alivyokuja tu mwanzoni nikasema huyu kabisa yupo sahihi. Amekuja kabisa amekata kona vizuri, amefika mpaka sehemu ya penalty, ameshindwa mwenyewe penalty. Wewe nimeshakusoma. Yaani wewe sikuelewi, nishakuja kuelewa kwamba wewe unachokitaka ni kumtaka kaka yetu tu na unataka kuvunja ndoa ya kaka yangu. Yeye kinachokusumbua ni wivu. Sasa wewe mwanakwenda sikiliza. Chukua hizo kwato zako, zungusha, nenda.
Nasikitikia sana. Maneno haya mtakuja kuyakumbuka baadaye.
Nenda huko na lolote. Sikie huyu.
Ipo siku mtakuja kukumbuka nilichokisema leo.
Nenda mwanakwenda wewe. Nenda.
Sawa, naenda.
Mwenyewe. Ha? Simsikilize huyu.
Jamani, lakini Sofia ameongea point. Je, huyo Ivan Alijuaje mahusiano yake yeye na Amani na kuhusu kifo cha Sifa?
Ah, lakini kweli eh?
Michael.
Vipi, unaongea na mimi au?
Ndiyo, nakujua vizuri sana. Mi ndo Ivan.
Michael. Ivan ni mke wa Amani?
Ndiyo.
Okay.
Nahisi Sofia amekupa kazi ya kufanya
Kazi? Kazi ipi hiyo?
inayonihusu mimi, kama ile mliyomfanyia Sifa.
Ina maana Sofia amekwambia mpango wake dhidi yako.
No, hajaniambia chochote, ila nitakusubiri uje kufanya kazi yangu.
Sasa ila
Mbona uko hivyo mke wangu? Kuna shida?
Mume wangu, nimekutana na mtu anaitwa Michael. Kaniambia maneno mpaka nimeshindwa kuelewa anamaanisha nini.
Michael tena. Aha. Kasema nini?
Kasema kuwa wake zako walikuwa watamu sana.
Nini?
Umetoka na Sifa, ukatoka na Sofia, na kwa sasa hivi ni zamu yangu.
Michael ni mtu wa bure sana hapa mtaani. Yaani wa ovyo sana.
Lakini mume wangu, the way alikuwa anaongea ilikuwa inaonyesha kuwa yupo serious na maneno yake.
Ivan, njoo. Njoo. Okay. Niamini, hakuna chochote kinachoendelea. Sawa. Mimi sasa hivi naenda kuongea na Michael. Nitamkanya kabisa asilete utani wake mbele yako. Sawa.
Sawa.
Michael. Naenda kuongea naye sasa hivi. Sawa.
Sawa.
Sofia. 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 Sofia.
Nilijua tu Amani.